Kwa sababu nakwambia ukweli, hii ndo sanitizer. Hii inapunguza corona kwa mwili, sanitizer.
We!
Wewe nama, watu wengine hata mngekufa tu, hata mngekufa tu mkiwa wachanga, mnakuja kushtua shtua watu.
Kwani umekaa kwa kazi unakunywa pombe badala ufanye kazi?
Yaani nyinyi mlizaliwa kushtua watu.
Na hii mguu yako imekauka bwana. Hata yaani baiskeli yangu hata inakataa kukimbia venye nimeigonga kiasi.
Unafanana na nguruwe. Wewe akili yako na nguruwe hakuna tofauti.
Sasa tuseme badala ufanye kazi ama unakunywa pombe.
Makastomers wa nini wa?
Sasa umekuwa unalala kaa chini hata unataka kuamka utafanya aje kazi?
Unajua jana bwana nilikuwa na kazi mingi sana, ikabidi sasa nitulie kwa na hii sanitizer kidogo tu.
Nilikuwa napita nasikia unasema watu kukufa kwa watu kukufa, kwani unataka kukufa?
Ah, unajua ati mkuu amekufa mbunge wetu wa nini Kabuchai. Huyu jamaa alikuwa mzuri bwana.
Na jamaa za walishazika kitambo.
Eh?
Walishazika kitambo.
Mkwe?
Eh.
Mai mak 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 mama yangu.
Kwani haujasikia?
Eh? Kwani nilikuwa wapi?
Tulikuwa nyumbani kwenu. Nilikuja nikakwambia tuende Mataka ukakataa juu ulikuwa umelewa. Sasa tena uko na pombe.
Mungu Baba penye yako. Si unajua yeye ni mbunge. Utumie tu ukali samaki, ukali nyama, ukali kuku, chapati na supu ya nyama. Mambo na omena, pema watu kama hao wenye hata hawana afya hawa.
God, just help this boy. He's a very stupid boy.
Mwene kanataka maponi mulie mwelewe.
Niye wikhala orora khulia kamapwoni kong'ene.
Sasa unajua watu kukufa kufa ovyo ovyo hivi. Hapana. Sasa nimesema wewe watu kama nyinyi mkule githeri kwa wingi, maponi, mandizi yenye hawajakaranga, lakini mkwe baba mupee manguruwe manoti kubwa kubwa kama 1,000, 500, 200, 150 ni zenu, makoni zote ni zenu.
Maana kumbe watu ni wajinga kwa hii dunia.
Sisi wenye pesa, huyo jamaa vile tulikuwa tunakutana ananipea ngiri moja.
Kwani mtu amekufa ukimwombea ataamka?
Eh?
Mtu amekufa ukimwombea ataamka. Unataka akule maponi apate pesa na saizi ako kwa udongo.
Huyo jamaa atapata hasara. Akinanga Uhuru Kenyatta walikufa huko huko, watu masongo. Ah, huku nani mzee Jomo Kenyatta ako huko.
Umeona?
Sasa hatapata tabu.
Na nimeona akili yako inakukuna sana.
Si ni pombe.
Sasa siuache kunywa pombe.
Hmm?
Acha kunywa pombe.
Unataka niokoke nifanyie nini kanisa?
Si ndio unajua kanisa unaenda hapo na Mungu anakusaidia. Angalia umecheka msalaba kwa kichwa. Unataka kufa pia wewe?
Najua wenye mlizaliwanga kama hamuna akili, hamu kusoma. That is you let me go.
Sasa angalia ile siku watu na mwili mzuri, sasa angalia venye umekonda.
Yaani niko na ukimwi.
Ah, pombe ndio inakumaliza.
Watu weupe ndo mko na ukimwi. Yaani mimi niko na ukimwi.
Ah, unasema kitu yenye haujui.
Unakuja unanikalia kwa kazi yangu.
Angalia venye umekaa nyuma ni kama mwenye umekunywa kwa nguo.
Hmm?
Umekunywa kwani kwa nguo?
Let me tell you that nikikunya ni yako.
You are so stupid boy.
Stupid boy.
Fanya kazi kijana.
Nendi sesi nabasa mundu namakho nari stupid boy, bali pyoi pyoi.